Sipendi vita. Nilianzia katika kupigia kwanza Gitau mara ya kwanza, nikampigia nikamwambia nataka watoto wangu. Akaniambia, "Pastor, saa hii nina mourn bibi yangu, ninaomboleza bibi yangu." Na hata yeye akisema anaomboleza bibi yake, hata mimi nilikuwa naomboleza bibi yake kwa sababu amenizalia watoto. So yeye anaomboleza bibi yake na hata mimi naomboleza aliyekuwa bibi yangu, maana amenizalia watu wangapi? Sasa yeye hawezi sema anaomboleza kuniliko na yeye hajazalisha bibi yangu na mimi nimemzalisha bibi yangu watoto wawili.
Kuna kitu Kanyari anafaa kujua. Tumeona Kanyari anapenda watoto wake sana, anawapigania, anawatakia mazuri, but kuna one thing yenye Kanyari anafaa kujua. Hakuna mzazi uzaa mtoto amuue. Hakuna mzazi. Hakuna mzazi uzaa mtoto alee, hati huyo mtoto aturn out kuua mzazi. Hakuna kitu kama hiyo. So if Kanyari anatakia hawa watoto mazuri na hawa watoto wanatia bidii kutaka kuua Kanyari na depression na stress, Kanyari anafaa aketi chini ajiongeleshe sana. Kanyari hajazeeka, anaweza oa na azae tena. Kanyari should focus on kuoa na kuzaa na achane na hawa watoto kabisa. I'm not saying that anafaa kudisown hawa watoto, but the amount of disrespect yenye watoto wake wanamuonyesha is too much. Hawa watoto wamekuwa wakiona venye Kanyari anawapigania since mama yao afariki. Time mama alikuwa hai, walikuwa wanaenda kuona baba yao every time wakitaka. Okay, they used to have that freedom of kuongea na baba, kwenda kuona baba anytime. But tangu mama yao apass, imekuwa hata hawataki kuongea na huyu baba yao, hawataki kumuona. Wameona kwa social media venye wanampigania, wameona venye baba yao anatusiwa kwa social media juu yao, but still these kids wana disrespect Kanyari sana. Anawalipia school fees, anawapeleka shule, another man anawachukua, another person anawachukua, anaenda na wao na wanakubali. Mind you guys, here we are not talking about 1 year, 2 year old, 3 year old kid. No, tunaongelea watu wakubwa 13 na huko 7, 8, whatever, ndani ni mkubwa. So why is Kanyari taking this amount of disrespect kwa watoto, kutoka kwa watoto wake? Kwani ni nini wako nayo yenye wengine hawezi kuwa nayo? Kanyari ashaisema kuna mtoto mwingine, afocus na huyo mtoto. Ama hata azae wengine, aoe na azae wengine na achane na hawa watoto waishi maisha wanataka. We have seen the amount of effort anaweka, but saa hii mahali imefika, you guys, you may not agree, but Kanyari anamalizwa na depression na stress. Vitu Kanyari anaropokwa ni proof that Kanyari akili yake inakimbia. Na this is the same person ana run kiti ya Kasarani, member of parliament pale Kasarani. Ata manage aje politics na kupewa stress na watoto wake? How? Tuna shida manipulation. Kwani hizi manipulation zinakuja na cement zinakorogewa kwa akili za hawa watoto? If they want freedom, wacha waende kwenye wataenda. Kitu inaendelea saa hii ni Sky disrespecting babake Kanyari na kuonyesha repeatedly that wewe mzee, siwezi kupea heshima, shughulika na maisha yako. The only thing I want from you ni pesa only. And it's so sad that mzazi utazaa mtoto ulee na ifike mahali that huyo mtoto anakutaka tu, anataka tu pesa from you, nothing else. Kanyari should cut all connection with hawa watoto. Sasa akae na huko, hangoje wamtafute. It's either wamtafute ama waishi maisha yao. It's either wamtafute because hawa watoto wataua Kanyari. Wataua Kanyari na depression na stress na confusion. Imefika mahali ambao Kanyari anasema eti hata, yani anaporopokwa hadi anasema eti atasema kwa nini Tash hakuzaa na mama yao, atasema nani aliua sijui Betty Bayo kulienda aje, ati mara Betty Bayo ni alijilipia vitu zenye Kanyari hafai kuwa anasema. People are still judging him. Muna judge Kanyari, munamtukana, but Kanyari, it's not okay. Kanyari amepewa depression na hizi vitoto vyake. Watoto hata wana shukurani hata kidogo. Kwani they have not seen venye watoto wanateseka huko street? Hamjaona venye Geoffrey Mosiria ana rescue watoto akiteseka? At least mu appreciate having a father who is responsible. Ama mnadhani those single mothers wana rescue na Geoffrey Mosiria huko hawakuzaa na wanaume? Those kids have fathers. Baba zao wana have fun. They don't even care about the kids. Alafu kuna hawa wawili wa Kanyari. Kanyari ameshow how much he cares about them, but wanamu pay back with disrespect.
Saa hii hatuongelei manipulation. Kitu Sky wanafanyia Kanyari ni disrespect. Wanamkosea heshima Kanyari, wanamfanyia madharau Kanyari. Sky ni mtu anajua kitu inaendelea. Babake ameenda hadi kotini. How can you allow your own father, your own biological father who has been taking care of you, paying your school fees, paying your bills, buying things for you, doing anything, anakulipia trip. How can you allow that kind of a father aende kwa kotini kukupigania wewe, mtu uko na akili? Sky ako na akili bwana. Watoto wanakosea sana. Kanyari si hata atafute bibi aoe bwana. Na shida hapa sijui huyu Betty Bayo alikuwa bibi, Betty Bayo alipumzika. Tafuta bibi oa. Sky na Ndani wachana na wao kabisa. And again hata watoto wenyewe hawakuwa comfortable around Kanyari. They are not even comfortable. Ni kama wapendi venye baba yao ni strict, hawapendi ma rules, wanapenda tu kuishi life yao ni kama hawajaizaliwa na mtu, ni kama walijizaa. Hao watoto wamenikasirisha mahali imefika you guys. Kanyari aambiwe aachane na hao watoto kabisa kabisa. Don't disown them, but wachana na wao. Don't call them, don't pay any bills, don't shughulika, don't even talk about them. Focus na wao. Kanyari fanya wedding. Tutakuja hata kwa hiyo wedding tukule mchele na tutoe gift kidogo kidogo. Oa tena zaa. Si Kanyari hata akisema aoe mtu mwenye ako ready to be a wife, anaweza fuatanisha chwa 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 chwa. Within miaka 6 ama miaka 10 ako na watoto wanne. Zaa fua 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 wakifuatana. Zaa wakifuatana. Within miaka 2, miaka 3, miaka hii 5, make sure kuna watoto watatu. Zaa mtu mwenye ako ready to be a mother, to be a wife. Focus na kulea hawa watoto. Wacha wale wengine wakule kiburi yao na madharau zao na huko. Hao watoto mama yao amekufa wakajichukulia tabia wao kuwa wamelelewa nao. Betty Bayo alikuwa mzazi mwingine mzuri sana. For Kanyari to trust Betty Bayo na kufanya co-parent na yeye, Betty Bayo alikuwa mzazi and we used to see huyo Betty Bayo akiwa hai, Sky was not like that. In fact, she was not even allowed kupayuka kwa mitandao anyhow. But tangu apass, mama hata amekosea mama yao heshima. Niko sure mahali Betty Bayo hako ana feel ashamed of this girl. Amekosea mamake heshima, amekosea babake heshima, anaona freedom. This too much free. Someone should tell Sky that too much of everything is poison. Too much of everything is poison. Mtoto mwenye hata spirit yake ilitaki kanisa hata yani ako na mapepo hata hazitaki kanisa hata kidogo. Kanyari, yani mtoto wa Kanyari Sky hataki kanisa hata kidogo. The other Sunday wakiwa kwa kanisa ako hivi hataki kuonekana uso kama ni ameingia kwa kanisa. Lakini akiwa na huyu mwingine mwenye anampea freedom ya kufanya madhambi zenye anataka, ana record yeye mwenyewe. You guys, tunaenda kununua perfume. Tunaenda, pesa ya Kanyari ndio inaenda kununua perfume. Anapelekwa na mwanaume mwingine. Sai bwana Kanyari anafaa kunawa mikono hivi hivi hivi. Nimenawa mikono, damu yenu haiko juu yangu, endeni venye mnaenda. You guys, Kanyari is going through a lot. Huyu mzee hata ameanza kupunguza weight. Na si juu ya politics, ni juu ya hawa watoto. Watoto wapiganiwe na mtu wako UK, wapiganiwe na Kanyari, wapiganiwe na Wakenya karibu wote, kanisa mzima inasimama na hawa watoto and bado watoto wenyewe ni bure kabisa. Nimekasirika mimi guys, nimekasirika. It's too much. Nimekasirishwa na hawa watoto. Kanyari should leave them. Should leave them. Waende kwenye wataenda.